Inarudishwa tena katika yeye, ndipo kwenye ushindi wa dhambi. Hautashinda dhambi kwa akili zako, hauwezi kushinda ulevi kwa akili zako, hauwezi kushinda uzinzi kwa akili zako, hata iachilie maarifa ya kutosha, lakini bila Yesu, bila kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako haitawezekana. Tunashinda dhambi kwa sababu ndani yetu tuna Yesu aliye hai. Tuna miili ya kawaida, lakini ndani yetu nguvu ya Bwana inaunguruma kwa jina la Yesu. Tumemjua Yesu, tunashinda uzinzi. Tumemjua Yesu, ndio maana ulevi hauingii kati yetu. Tumemjua Yesu, ndio maana kati ya vijana tunapita na tuko salama. Haleluya, haleluya. Sio kwamba nguvu, sio kwamba tamaa wake zinawaka, lakini kupitia Yesu tunakuwa tuko salama.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tuweze kushinda uzinzi, kijana mwenzangu, bila Yesu haiwezekani, haiji kutokea. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen.
Ushindi wa dhambi, kiboko wa dhambi ni kumjua Yesu, ni kuambia Bwana, hapa nimeshinda, nimesikia habari zako Yesu, ninaamua kuokoka, nikufuate wewe Yesu, nikujue sana wewe Yesu, kwa sababu nilikaa mahali nikajivunia dini, nikajivunia desturi, lakini nimesikia hizi habari, nataka niambatane wewe Yesu. Ile nguvu ya Yesu inaingia ndani mwako, ndio inakuwezesha kushinda dhambi. Wewe mwenyewe shahidi wa maisha yako. Kuna vitu vitamani kuvitenda, lakini unavifanya. Kuna vitu unajiapiza kabisa kwamba hichi sasa sikirudi tena, leo ni mara ya mwisho, lakini kesho ndio unakifanya. Sio wewe, bali ni nguvu ya dhambi iliyo ndani yako inakusukuma, na mwili huu hauwezi kuizuia hiyo nguvu ya dhambi iko ndani yako. Lakini ukimwamini Yesu, habari ya jioni leo ni mpya kwamba Yesu kweli yupo, Yesu hakika anaishi, nguvu zake ni kweli, tumeziona zinafanya kazi. Wanaomwamini Yesu wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukimwamini Yesu anakupa ushindi, dhambi haitaruka kwako tena, utatoka kwenye hiyo dhambi, utatoka kwenye hiyo masumbufu. Kwetu amekuona mama unafanya biashara, unajituma usiku na mchana, lakini matokeo, kile ambacho unakifanya kilete matokeo. Kama unauza uweze kuuza na kupata faida na kuweza kusogea. Haleluya, haleluya. Ambaye unasoma uweze kusoma na kuajiriwa. Hatuajiriwi kwa sababu tuna elimu, tunaajiriwa kwa sababu tunayo elimu na tunamjua Mungu. Nguvu ya Yesu iko ndani yetu. Ile nguvu ya Yesu ndiyo ambayo inasogeza kupata ajira. Haleluya, haleluya. Nani ajuae kwamba hapo ulipo haikuwa sehemu yako? Kwa kweli unauza, lakini kwa nini uko hapo? Lakini kwa nini katika mazingira hayo? Nani ajuae kwamba ukimjua Bwana, yamkini ungemjua Bwana usingekuwa hapo ulipo. Natangaza habari za Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu ili kutusaidia tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hizi nguvu za Yesu ukizipata zinakusaidia kuishi maisha matakatifu, ni kuishi pasipo kutenda dhambi, maana dhambi ni chukizo kwa wanadamu, ni chukizo kwa Mungu. Maana dhambi sio chukizo tu kwa Mungu, mpaka kwa wanadamu ni chukizo. Hata wewe unajiona kuna mahali huwezi kupita kwa sababu ya yale mabaya uliyotenda, kwa kuwa umekuwa chukizo kwa watu. Kwa hiyo dhambi ni chukizo hata kwa watu ambao unaishi nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo dhambi sio chukizo tu kwa Mungu, chukizo kwa watu ambao unaishi nao, chukizo hata kwako, maana hata mwenyewe upendi, unajikuta tayari kuna nguvu imekupelekea kutenda, hata kwako ni chukizo. Hauipendi hiyo dhambi unayoifanya, hauipendi, lakini kuna tayari umeshaifanya. Leo nataka niseme habari njema kwamba ukimwamini huyu Yesu, ukimkiri huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo kuna nguvu inayoachiliwa ndani yako ya kuweza kushinda dhambi, ya kuweza kushinda dhambi. Huyu Yesu amedhihirishwa kwetu, tuishi maisha matakatifu, tuweze kushinda dhambi. Dhambi haitaki kwenye maisha yetu, kwa kuwa inawauzi watu. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.